Naam, ahlani wa sahlani wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinakuletea darsa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama ilivyo ada na kawaida, tupo naye hapa Sheikh wetu Sheikh Nasor Amuri Mbaruku kutoka Mwanakwerekwe. Bila shaka anatujuza mengi kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na siku ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadri, namna gani ulivyoshuka, lakini pia tutaangalia fadhila zake na mambo yanayopendekezwa kufanyika ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Karibu sana, lakini unayo nafasi ya kucomment kwa kile ambacho kinakufikia, lakini usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata notification au video zetu pindi zinapokufikia. Langu jina mimi naitwa Masudi bin Ali, nimkaribishe shehe wangu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi akrama al-ummatul muhammadiyyatum bishahri kullihi khairun wa barakah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu karramahu rabbuhu ala sa'iri khalqihi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil karim والرسول العظيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Sadaqallahu alazim. Al-aya. Enyi ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muumba mbingu na ardhi, muumba vyote vilivyomo katika mbingu na vyote vilivyomo katika ardhi, vile ambavyo tunavijua na ambavyo hatuvijui, tunavyoviona na ambavyo hatuvioni, vyote ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu wetu tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya njema, sisi pamoja na familia zetu na Waislamu wenzetu wote kwa ujumla. Ni wajibu tumshukuru sana Allah kwa kutuwezesha hili, kwani hii ni taufiki yake tu kwetu sisi. Kwa hiyo tumshukuru sana Allah. Uchache wa kumshukuru basi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ukamilifu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu wetu tutekeleze yale yote ambayo ametuamrisha na vile vile tujiepushe na yale ambayo ametukataza. Ndugu zangu katika imani, pia ni wajibu wetu tumtakie rehma na amani kiongozi wa umma huu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amekuja kututoa katika giza la ushirikina, giza la kuabudia masanamu, na ametuweka katika nuru ya uongofu, yani nuru ya Uislamu. Kwa ni wajibu wetu tumtakie rehma na amani kiongozi wetu huyu, ili na sisi Allah subhanahu wa ta'ala aturejeshee rehma zake kwetu sisi pia. Ndugu zangu katika imani, pia ni wajibu wetu tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi tukawa ni Waislamu. Hii ni neema kubwa sana ambayo ameileta kwetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Suila al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu alayhi, ayu dhanbun akhufu bisalabil iman. Safari moja al-Imamu Abu Hanifa aliulizwa na wanafunzi wake, ewe imamu we, ni dhambi gani ambayo inakutia hofu sana wewe na unahisi kwamba inaweza kukupelekea mtu kunyakuliwa imani yake, kwa maana kwamba inaweza ikapelekea mtu akafa hali ya kuwa si Muislamu, na pengine alikuwa ni Muislamu, anafanya ibada, anashikamana na maamrisho yote ya Allah. Je, ni dhambi gani ambayo inaweza ikampelekea mtu akafa hali ya kuwa si Muislamu? Basi faqala al-Imam Abu Hanifa, akasema Imamu Abu Hanifa, dhambi ya kwanza ambayo inaweza ikampelekea mtu akafa hali ya kuwa si Muislamu, akasema kwamba ni tarku shukurin anil iman, ni mtu ambaye ameacha kushukuru kwa kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala yeye kuwa Muislamu. Mtu ambaye hamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia yeye kuwa ni Muislamu, Basi mtu huyu time yoyote huyu anaweza akaondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa si Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hashindwi wewe mja wake kukujalia wewe ukawa katika kundi la ukafiri, ukazaliwa katika ukafiri hasa mbali huko ambako ni makafiri matupu. Allah alikuwa hashindwi kukupeleka katika sehemu kama hiyo, lakini kwa mapenzi yake makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema hii wewe, amekujalia kwa wewe ni Muislamu. Kwa ni wajibu wako umshukuru sana Allah kwa neema kama hii. Kwa hiyo Imamu Abu Hanifa akasema kwamba dhambi ya mwanzo ambayo inaweza kumpelekea mtu akafa hali ya kuwa si Muislamu ni kutokushukuru kuwa yeye ni Muislamu. Na dhambi ya pili akasema kwamba ni mtu ambaye la khaufun anil hatim, ni mtu ambaye hana hofu juu ya mwisho wake utakuwa vipi. Mtu ambaye yeye hana hofu kwamba mwisho wake utakuwa katika hali gani. Je, ataondoka vipi katika ulimwengu huu? Asaidun am shaqiyun, je, ataondoka akiwa yeye ni mtu mwema au ni mtu mwovu? Mtu akawa hana woga juu ya swala hili, yeye yupo tu, hahofii chochote. Basi hii dhambi hii inaweza ikampelekea mtu utakapofika ule muda wake wa kutoka roho, basi ikanyakuliwa imani yake na akafa hali ya kuwa si Muislamu. Na dhambi ya tatu ambayo al-Imamu alisema kwamba inaweza ikampelekea mtu akafa hali ya kuwa si Muislamu ni mtu ambaye dhulmu ala al-ibad, ni mtu ambaye ana kaida ya kuwadhulumu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana kaida ya kuwadhulumu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ya sababu zozote za msingi. Anadhulumu mali zao, anadhulumu haki zao, pengine kutokana na uwezo fulani alionao au kutokana na sehemu ambayo pengine yupo, anatumia uwezo wake au anatumia sehemu yake ile kwa ajili ya kuwadhulumu wale waja wanyonge, waja dhaifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu huyu ikiwa hatujirekebisha mpaka kufika kuondoka katika ulimwengu huu, anaweza akafika muda wake wa kutoka roho ikanyakuliwa imani yake na akafa hali ya kuwa si Muislamu. Kwa hivyo akasema alimamu kwamba faman kana fi hadhihi thalathatu hiswalin fal aghlab yakhruju min ad-dunya kafiran illa man istadrakahu saada. Anasema kwa hivyo inatarajiwa kwa mtu yote ambaye atakuwa na mambo haya matatu, hashukuru yeye kuwa Muislamu, hana hofu ya mwisho wake ataondoka vipi katika ulimwengu huu, na mwenye kupenda kuwadhulumu waja wa Allah akawa anayo mambo yote haya matatu mpaka akafika kuondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa yeye hajaletisha toba ya aina yote, basi mtu huyu fal aghlabu anatarajiwa kwamba atatoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa ni kafiri kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na hali hii. Ndugu zangu katika imani, tumo katika kumi letu la tatu. Tumo katika kumi letu la tatu, kumi ambalo linajulikana kwamba ni itikum minan nar, kumi la kuachwa huru na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumi la rehma tumeshalimaliza, tunamuomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa waliozipata rehma zake. Kumi la maghfira nalo pia tumeshalimaliza, tunamuomba Allah tujalie tuwe tumo katika wale ambao maghfira yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi tumo katika kumi la itikum minan nar, yani kumi la kuachwa huru na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tufahamu kwamba hizi zote hizi ni fursatun adhim, ni fursatu dhahabia. Hizi zote ni nafasi adhim na ni nafasi za dhahabu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi ummati Muhammadi ili tuweze kupata nusura, tunusurike sisi na adhabu zake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mja anatakiwa azifahamu na azipe umuhimu, aache shughuli zingine zozote ambazo hazitomletea faida yoyote hapa katika ulimwengu, bali ajikite, ajiingize katika kuyafanyia kazi makumi haya matatu ili aweze kupata nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika kumi hili la kuachwa huru na moto, yani Allah anauambia moto wake hasa kwamba ukae mbali kabisa na ule mja wake ambaye amejikubalisha kutekeleza maamuru yake yote. Ndio kuachwa huru na moto, kwamba unaachwa na huru hasa moto, kwamba moto unaambiwa kwamba usishughulike tena na wewe, uwe huru kabisa wewe. Tayari umeshapata nafasi hii kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kumi ambalo tunatakiwa nalo tulifanyie kazi, tujipinde kufanya ibada ili tuweze kuzipata fursa kama hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa. Ndugu zangu katika imani, kutokana na Mapenzi makubwa ya Allah kwetu sisi, pamoja na kuutayarisha mwezi wote mzima huu kuwa ni mwezi wenye rehma, mwezi wenye baraka nyingi, mwezi wenye kila aina ya fadhila, pia Allah ametutayarishia kumi zima pia katika mwezi huu hili la kuachwa huru na moto. Pia akaona haitoshi, Allah akaamua kwamba katika kumi hili pia atuwekee usiku wa heshima, usiku wa cheo, usiku ambao umejaa kila aina ya neema, neema juu ya neema ambazo zimetayarishwa kwa ajili ya waja ambao wataufanyia kazi usiku huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea usiku huu anatuelezea katika kitabu chake kitukufu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu alazim. Alaya. Anasema Allah kwamba hakika ya sisi tumeiteremsha Qur'ani, hakika ya sisi inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika ya sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Ni upi, ni jambo gani litakalokujulisha ewe Muhammad, ni upi huu usiku wa cheo? Anasema Allah kwamba usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Ndani ya usiku huu wa cheo Allah anasema kwamba Mwenyezi Mungu huwa anawateremsha malaika wake, miongoni mwa malaika hao akiwemo Jibrilu alayhi salam. Anamteremsha Allah subhanahu wa ta'ala Jibrilu alayhi salam kwa ruhusa yake juu ya kila kitu kabisa. Allah anasema kwamba basi tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, kwa ruhusa ya Mola wao juu ya kila jambo. Salamun hiya hatta matla'il fajri. Allah anasema basi katika usiku huo kunakuwa, usiku huo unakuwa ni usiku wenye amani, usiku mzima inakuwa amani ya Allah imetawala, hatta matla'il fajri, mpaka ifike kuchomoza alfajiri, yani mpaka kufike kwa usubuhi. Ndugu zangu katika imani, usiku huu basi unapatikana katika hili kumi ambalo tumelianza, kumi hili la mwisho, kumi la kuachwa huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an, kwamba ni katika kumi ambalo ndilo pia ambalo iliteremshwa hii Qur'an tukufu. Qur'an tukufu pia imeteremshwa katika kumi hili la mwisho, kama alivyotuambia haya, alipotufahamisha Allah aliposema katika Suratul Baqara, akasema kwamba pia Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Yaani Qur'ani iliteremshwa katika mwezi huu ndio imeteremshwa katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Qur'ani iliteremshwa katika usiku huu wa Lailatul Qadr, usiku ambao ndugu zangu una thamani kubwa sana, usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutayarisha specially kwa ajili yetu, ili tuweze kuokoka na moto wake, ili tuweze kupata fadhila zake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lailatul Qadr khairum min alf shahri. Huu usiku wa cheo, mtu ambaye ataudiriki usiku huu anatekeleza ibada, mtu ambaye ataudiriki usiku huu akiwa ni mwenye kusimama amemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamuomba msamaha, analetisha dhikri, anaswali, anafunga, anaswali, anasoma Qur'ani. Mtu ambaye ataudiriki usiku huu, basi anasema Allah, mali zake zote hizi ambazo atakuwa anazifanya mtu huyo, basi thamani yake ni sawa na ambaye amezifanya ndani ya miezi 1000. Ndani ya miezi 1000 yote wewe unakuwa umo katika ibada, ibada yote ambayo itakudiriki ulikuwa unaifanya. Mathalan, pengine ulikuwa umesimama qiyamul layl mwenyewe katika suna zako za tahajjudi na baadhi ya suna zako nyingine, basi Allah anasema suna zile ambazo utakuwa unazifanya katika muda ule itakuwa ni sawa sawa na ambazo umezifanya ndani ya miezi 1000. Umekukuta usiku ule wewe unaletisha dhikri, unaletisha dhikri, unamdhukuru Mola wako, basi malipo yake ni hayo hayo sasa na miezi 1000 unaletisha dhikri. Umekukuta wewe usiku ule unasoma Qur'an, basi malipo yake ni hayo hayo Ya kwamba wewe utakuwa kama ambaye umesoma Qur'ani hiyo ndani ya miezi 1000. Na wakasema wanazuoni kwamba miezi hii 1000 hii imepigwa hesabu kwamba ni sawa na miaka 83, wengine wanasema ni miaka 84. Yaani uhai wa mtu ambao si aghlabu hasa katika umati Muhammadi kuufikia uhai huu wa miaka 84. Na hata kama mfano mtu utafika katika miaka 84 hii, basi pengine itakuwa wewe ulioifanya ibada ni miaka kidogo tu. Pengine kama inafika ni miaka 30 tu ndio kulikuwa ndani ya ibada. Lakini kama utaudiriki usiku wa Lailatul Qadr ukaupata ukauka katika ibada, utakuwa umefanya ibada ndani ya miaka 84. Miaka mingi sana ndugu zangu katika imani. Inakuwaje ewe Muislamu mwenye yakini na Mola wako, mwenye kutarajia malipo kutoka kwa Mola wako, Muislamu ambaye una yakini kwamba kuna siku utaondoka katika ulimwengu huu na utarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unajua kwamba ukifika huko utaenda kulipwa, na cha kulipwa huko ni kile ambacho umekihangaikia katika ulimwengu huu. Inakuwaje ndugu yangu unafanya masara, unakuwa ni mwenye uvivu mpaka unakupita usiku huu, unakukuta ukiwa wewe ni mwenye kulala. Hii ni hasara kubwa sana. Itakuwa umepoteza nafasi kubwa sana ambayo huna uhakika kwamba utaweza kuipata tena. Inawezekana ikawa pengine kumi hili la mwisho, hili kumi tulilonalo hili la safari hii, ikawa pengine ndio kumi lako la mwisho katika uhai wako, au pengine ikaja ikawa ni kumi litakufikia tena kumi kama hili, lakini likaja likakukuta kwa hali ya kwamba pengine unaumwa, ni mgonjwa taabani, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kwa nini safari hii, wakati nafasi hii imekukuta, kwa nini wewe hutaki kuitumia ndugu yangu? Unaendeleza usingizi tu, usingizi ambao umekuja umeukuta na pia utaondoka uuache. Usingizi ambao pia tutaenda kuulala ndani ya makaburi, ndani ya barzahi. Kwa sababu kama tunavyojua kwamba dunia hichi ni kituo tu miongoni mwa vituo ambavyo ametupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe tunapita. Kama kituo cha mwanzo tulichokianza tulipokuwa katika matumbo ya mama zetu, tukakaa kwa muda maalum, baadaye tukatolewa katika matumbo ya mama zetu tukaja katika kituo cha pili ambacho ni hichi cha ulimwengu, ni cha dunia, ambacho pia pana muda maalum ambao huwa tunakaa hapa. Vile vile baada ya hapa kuna kituo chingine cha kaburini katika barzakhi, kituo ambacho hichi toka mitume, toka Nabii Adam baba yetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wote watukufu, mitume yote iliyopita sasa hivi wako katika kituo hicho, wamelala katika kituo cha barzakhi na wala hawajijui kwamba watalala kwa muda gani. Wakati na sie pia kuna siku tutaondoka katika ulimwengu huu na tutaingia katika kituo hichi cha barzakhi, pia hatujijui tutalala kwa muda gani katika eneo hilo. Kwa nini ndugu yangu wewe unashindwa kutafuta kile ambacho kitaenda kukufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unaendekeza kushughulika na usingizi wa kukaa katika kituo hichi cha ulimwengu. Ndugu zangu katika imani, nafasi ni hii, nafasi ndo hii. Tukiikosea nafasi hii, tujue basi si rahisi kuweza kuipata tena nafasi kama hii. Kwa hiyo tuifanyieni kazi, tujipindeni, tufanye ibada ili tuweze kuipata usiku huu, tuupate na sisi iwe ni nusra mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na utukufu wa mwezi huu, kutokana na utukufu wa kumi hili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye, hadithi ambayo ameipokea Bibi Aisha radhiallahu anha, qalat, Bibi Aisha radha Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema kwamba kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam fil ashir, katika hili kumi hili la mwisho hili, basi alikuwa ahya laila, alikuwa ni mwenye kuuhuisha usiku wake. Yani alipokuwa ikifika katika kumi hili la mwisho, basi mtume alikuwa anauhuisha usiku wake, kwa maana ya kwamba alikuwa anaongeza bidii, anaongeza juhudi ya ibada. Mtume halali alikuwa anashughulikia usiku huu ili naye audiriki, ili aweze kupata fadhila kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ambaye yeye ndo mtukufu wa viumbe, yeye ndo mtume ambaye toka alipokuja katika ulimwengu huu, yeye ilikuwa yeye ni mtu wa ibada, ni mtu wa kushughulikia dini tu. Mtume ambaye mambo yote ya heri alikuwa yeye ndo kigezo na yeye ndo ambaye hakuna hata mmoja ambaye anaweza akamfikia kutokana na kutekeleza kwake. Lakini pamoja na yote hayo, kutokana na umuhimu wa usiku huu, basi alikuwa anauhuisha usiku huu, kana alikuwa mtume kwamba ahya laila, wa aikadha ahlahu, na alikuwa anawaamsha jamaa zake, wake zake, anawaambia amkeni, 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 tutafute usiku wa Lailatul Qadri, tutafute usiku wa cheo. Mtume alikuwa anawaamsha, washadda mizara, na alikuwa pia anajifunga kibwebwe, kwa maana kwamba alikuwa anafunga shuka yake kwa ajili ya kufanya ibada ndani ya kumi hili la mwisho. Huyu ni mtume wa Allah. Huyu ndio kiumbe bora katika ulimwengu huu, katika dunia hii alioletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ambaye hatuwezi kumjimisilisha sisi na ibada zake, lakini pamoja na yote yeye alikuwa anakesha na msha jamaa zake kwa ajili ya kutafuta usiku huu. Kinyume chetu sisi tunalala, hatushughuliki sisi wenyewe wazee kutafuta usiku huu, wala hatushughuliki kuamsha wake zetu, wala hatushughuliki kuamsha watoto wetu katika kutafuta usiku huu. Ndugu zangu katika imani, mbona tumekuwa na nyoyo zenye kususua kupita kiasi? Tumekuwa na nyoyo ambazo haziingii kile zinavyoelekezwa. Nyoyo hizi zimekuwa ni ngumu kabisa, hazisikilizi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kumi hili ndio kumi letu la mwisho, ndimo ulimo usiku huu, usiku huu wa Lailatul Qadri. Ni wajibu wetu tujitahidi kuacha mambo yote ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikuwa anawaamsha jamaa zake, alikuwa anawaamsha watoto wake. Kwa nini mtume alikuwa anafanya hivi? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba yeye anatakiwa awalinganie jamaa zake, awalinganie familia yake katika mambo ambayo yataweza kuwaletea heri hapa duniani hadi kesho akhera. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi akatuambia katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallahu al-azim al-aya. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu nye, enyi mliojikubalisha kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mliojikubalisha kujiepusha na makatazo yake, ku anfusakum, amri ya kwanza, zikingeni nafsi zenu. Zikingeni nafsi zenu nyinyi wenyewe kwanza, zikingeni nafsi zenu na moto wa Allah. Moto wa Allah hamuwezi. Kwa zikingeni nafsi zenu nyinyi na moto wa Allah kwa kutekeleza yale ambayo yatakuwekeni mbali na moto huu. Halafu ku anfusakum wa ahlikum nara, pamoja na jamaa zenu pia nao muwakinge na moto. Moto ambao Allah anasema na uelezea moto, anasema wakuduha nnasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu pamoja na mawe. Moto huo ndugu zangu katika imani, kuni zake zilizowashiwa moto huo ni mawe pamoja na watu ambao wataingia katika moto huo. Mawe yalipopata habari hii ya kwamba moto huo kuni zake itakuwa ni mawe pamoja na watu, basi mawe haya yalipata mshtuko mkubwa, yakalia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, sisi tunataka kuingia katika moto, si hatuwezi moto wako ya Rabbi. Basi Allah akaambia kwamba si mawe nyie, bali ni yale asnamahu, masanamu yao wale makafiri walikuwa wakiyafanya waungu, ndio ambayo itakuwa ndio moto ambao huo utaingizwa wake pamoja na wao. Kwa hiyo Allah anatuambia kwamba wakuduha nnasu wal hijara alaiha malaikatun, katika moto huo ndugu zangu katika imani kuna wasimamizi ambao ni malaika, special ndio wamewekwa usimamie moto huo. Malaikatun tena ghiladhun shidadun, sifa za malaika hao ni wenye nguvu. Halafu malaika hao ni madhubuti ambao wanaijua kazi yao waliopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwamba tena sifa nyingine walionao malaika hao, la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa lolote ambalo wameambiwa walifanye. Kwa maana ya kwamba wao wakipewa amri tu wao moja kwa moja wanaitekeleza hapo hapo. Hao ndio wasimamizi wa moto huu ndugu zangu katika imani. Tumo katika kumi la mwisho. Ramadhani inakwenda zake. Hatujui kwamba Ramadhani inakuja kwamba tutaidiriki tena sisi. Kwa hiyo muda huu tulionao ndugu zangu, tuufanyieni kazi, tuviacheni vitanda. Zimebaki siku hizi zilizobaki siku chache tu hizi, hebu tuviacheni vitanda, tumshughulikieni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kunusurika na adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu insha Allah tufanye wepesi, tuyatekeleze yale ambayo yeye Allah anayarizia. Tuzidi kufanya juhudi katika kulitafuta kumi hili la mwisho, tulifanyie kazi ili tuweze kupata ule usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr.
Na mtazamaji wa JAI Online TV, bila shaka unaendelea kunufaika na mengi ambayo Sheikh wetu Sheikh Nasoro Amri Mbaruku kutoka Mwanakwerekwe anatufahamisha kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadr. Na sasa moja kwa moja tunakwenda kumalizia na kipengele cha mwisho ambacho ni mambo gani ambayo yanapendekezwa kufanywa ndani ya usiku wa Lailatul Qadr.
Miongoni mwa mambo ambayo kusema kweli katika usiku wa Lailatul Qadr ni vitu ambavyo vinatakiwa kwamba mtu uvifanye. Kwanza ni kwamba ule usiku ujitahidi kwamba wewe ukukute ukiwa uko katika ibadati, ukukute katika kufanya ibada. Itategemea ibada gani, hakuna kwamba lazima ukute katika ibada maalum, lakini ibada zipo nyingi, mambo ambayo unaweza ukayafanya katika usiku huo, mambo mengi kama hizo. Pengine unaweza kukuta wewe unasoma Qur'ani, ukukute pia unatisha dhikri, au pengine pia ukukute usiku huo uko katika kiamu laili mwenyewe unaswali swala zako, Vitu vingi tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yakikukute katika usiku ule. Kwa ufupi, ukukute usiku ule uko katika ibada, umuombe msamaha Allah, ukukute kwamba wewe unamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale malaika wale ambao wanateremsha, wanapoteremka wanakuja kwa pamoja na Jibril alayhi salam. Malaika wale wakifika wanakuwa wananadi katika usiku huo, wananadi wanasema, ni nani ambaye anataka msamaha wa Allah ili asamehewe? Ni nani ambaye ana shida yoyote ile na Mola wake ili aweze kutekelezewa shida yake? Ni nani ambaye ana haja mbalimbali pamoja na Mola wake ili aweze kutekelezewa? Ni nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuwa ananadi kupitia malaika wake alikokuambia kwamba ni nani mja wangu ambaye ana shida na mimi, basi nimtekelezee. Kwa hiyo mtu wote atakuwa kwamba wewe muda ule Mola wako akija, anapokuja wale malaika, wanapokuja wale, basi wakukute wewe uko katika ibada, umenyanyua mikono na mwambia Allah, mimi wewe Mola wangu, mimi nimekukosea, mimi ndo ambaye naomba unisamehe, mimi ndo ambaye nina shida ya Rabbi, basi nitekelezee, mimi ndo ambaye na makosa mengi nimekukosea Mola wangu, nisamehe. Kwa ukukute. Kwa hivyo mambo ambayo natakiwa kuyafanya katika usiku ule, kwanza ukukute usiku ule kwa uko katika ibada mbalimbali, kama unasoma Qur'ani, kama mwenye unatisha istighfari, kama mwenye uko katika swala, kama uko katika dhikri, ili mradi kwamba ukukute usiku ule uwe ndani ya ibada, na leo usije ukakuta ukawa umelala ukazikosa zile neema ambazo zimekusudiwa katika usiku ule au katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hiki, kipindi maalum. Bila shaka umejifunza mengi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini bila shaka umejifunza mengi kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadri. Nawe kuanzia leo basi utaanza kufanya harakati za kutafuta usiku huu ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kupata ule mwisho mwema. Hadi kufikia hapa sikwambia hatuna la ziada, tukushukuru sana na tukuambie usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Langu jina naitwa Masud bin Ali. Hii ni Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.